Welcome to Network TV. Today we are having a seasoned politician in Busia, a very eloquent man, very informed, Lambert Ogochi. We are having a conversation on a spectrum of issues in Busia today, and he's going to share a lot with Network TV. Welcome. Rais amekuwa katika kaunti ya Busia na akazindua miradi, akafanya vile yote ambayo amefanya na akaenda, na tunamtarajia tena siku ya Jumatano. Kwa hivyo tunataka tuzungumze hiyo ziara, labda kama we mkazi wa Busia una mtazamo gani kuhusu ziara ya rais?
Asante sana Bwana Buje. Kulingana na ziara ya rais leo kutembelea Busia, haswa kama sisi wakaaji wa Busia tumeona rais amekuja na amekuja na lengo moja kuu ya kwamba anakuja kuzindua ujenzi wa barabara. Lakini hii ujenzi ya barabara ambayo amezindua leo tumeona kama pengine haukuridhisha watu vile, kwa sababu the initial plan ilikuwa ya kwamba tuko na kile kinaitwa Busia Ring Road. Na Busia Ring Road ilikuwa ni barabara inaanza kule Usenge, ikuje Ruambwa, ikuje Budalanyi, barabara ikuje Funyula, barabara ikuje Matayos, iende pale Shivale, hapo imeingia Butula, barabara iende Malanga, barabara iende Lugulu, barabara iende mahali inaitwa Chengo, iende Bui na imalizie pale mahali inaitwa pale Bui ikishapitia Mauko. That is what is called Busia Ring Road. Inapita katika constituency tano zote ambazo ziko Busia County za upande wa Uluyani. Watu wameshtuka leo rais akikuja na akapelekwa Budalanyi kuanzisha barabara, ati iko Ring Road ya Budalanyi Usenge. Tumeambiwa tena Wednesday barabara itazinduliwa kutoka Matayos, kutoka Funyula kuja Matayos, na inaisha hivyo. Hiyo ni big short changing, the bigger part of the ring road imewachwa nje. So hiyo ziara ambayo rais amekuja haijaridhisha watu wengi, kwa sababu project ya hiyo barabara within Matayos is not covered, within Nambale is not covered, Butula is not covered. So only two sub-county, Samia na Budalanyi ziko covered, the three ziko left out. Hiyo imekasirisha watu na watu hawajafurahia kuhusu uzinduzi wa leo.
So kwa mtazamo wako unaona kwamba labda yale ambayo rais alikuwa anafanya ni siasa tu ambayo labda haina faida kwa wakazi wa Busia?
Kwa maoni yangu leo chenye rais amefanya ni siasa tu, amelikuwa tu kwa mpito wake wa kufanya kampeni. Hakuna kitu ambacho ni cha kuridhisha watu wa Busia. Hakuna kitu ambacho kila mtu wa Busia anatarajia kusikia kwa masikio yake kuliko ile industrial park ya Nasewa, kuliko ile Kaipi ya Nasewa. Mwisho kabisa president akiwa hapa na akiwa Nasewa alisema ya kwamba ujenzi umeanza wa factory na by mwezi wa 4 2025 ama mwezi wa 5 2025 atakuja kuanzisha factory zisiage ziendelee na kazi. President hajawahi rudi, amerudi leo na maneno ya barabara. Na cha kushangaza Bwana Buje, president hajawahi ongelea maneno ya hizo industrial park tena, na hakuenda kwa industrial park yeyote leo. Na unajua word was like anakuja kuinspect. Sasa sio kufungua, kumbuka. Sasa kuinspect, and he never today inspected. Instead alienda kufungua affordable housing. Ndiye alienda kuzindua zianze na hiyo flagging off the road. So story ya industrial park, Kaip, factories za Nasewa haijaongelewa leo. Anarudi Wednesday, hiyo haiko kwa program. Na watu wa Busia wanajiuliza, shida niko wapi? Hii vitu ilikwamia wapi? Na ukienda kwa hiyo Kaip ni msitu sahi, ni kama ni mahame.
Na tulijua president akikuja ataongelea, ndio sasa tufufuke, watu wa revive their hopes. President hajaongelea chochote. On Wednesday president haongelei chochote about the industry parks anasema. So we are left confused ya kwamba this was an white elephant thing ama ni nini?
You are left confused. That's a very good word. Now, let me bring you to this. Because the president came today, he akalaunch barabara. Na tumeona hapo awali akikuja Busia akisema kwamba nina launch hii, hii itafanyika, hii itafanyika, lakini hatujaona. Nakumbuka mwaka jana alipokuja ile barabara ya kutoka Ruambua kuelekea Maumau, akasema in 3 months anatuma contractor, mpaka leo hata tunapoongea saa hii haipitiki. Leo hii amezindua miradi zingine. Je, watu wa Busia wako na imani kwamba hizi miradi zitatendeka?
Hiyo imani ndio nakwambia Mr. Buja hakuna, kwa sababu na ndio na insist we are just memorizing well from the Nasewa case ya kwamba kama hiyo ilikuwa ni last year ya kwamba atakuja kuzindua factories zifanye kazi, leo ni msitu hazifanyi na hajaongelea. So today hata miradi yenye amefungua, apart from mimi niko na imani affordable housing ndio itaendelea for reasons that I may not be able to say. Lakini hizi miradi zingine tunaona ati barabara nini hazitaendelea, lakini affordable housing hiyo itaendelea because hiyo iko na story mrefu, huwezi jua hata material inatoka wapi. Sasa hatuwezi ongelea, lakini hiyo itaendelea.
Umenikumbusha kitu muhimu, Lambert, kuhusu hii Nasewa. How prepared, even if today rais angekuja aseme kwamba sasa nafungua Nasewa, how prepared is the county government of Busia in terms of material provision to Nasewa Industrial Park?
That is another big problem we are having. The county government of Busia haiko prepared kwa vyovyote vile, because it was to mobilize watu at sublocational and at ward level, watu walime njugu, watu walime vitu kama simsim, vitu ambazo ni zinaweza kuwa used kwa kama raw material kwa industrial park that can be used to produce oil or Blue Band and whatever. No proper arrangement or organization yenye imeshafanyika katika county level to mobilize farmers to ensure kwamba wanatenga mashamba or they are in their respective groups ya kulima na kudeliver kwa hiyo factory. People are not prepared. But nonetheless, sisi tungelitaka kwanza factory ziishe na tuwe na hata wa outsiders waweze kuleta vitu zao wauze hapo ndani, wale hata kama zitakuwa imported, na factories zianze kazi, because that will give our people priority to get jobs. Na wakati watapata jobs, watu wataanza kusee the need ya kwamba hata kulima. So kitu kikubwa ni kwamba even if our farmers were to do them on their own and do the farming, they will not get market for their raw materials. That is the biggest challenge we have. And the county government is doing very little, and if anything, none kusupport wakulima. Hakuna hata field extensions huko kwa ground to prepare, because these are agricultural industries.
Hakuna.
Hakuna field extension, and those should be employed by the county government. Hakuna. Hakuna hata the relevant seed crops, like hata ile ya simsim imeletwa. We could now be having testings of seed crops, ya kwamba tuta grow seed gani, research inafanywa namna gani for the preparation of the factory to kick off.
For preparation ya
That should be happening, ya kwamba county government inafaa iwe ikifanya hivyo. Hata kama ni njugu, there should be some preparation, there should be some seed crops as njugu zenye zinakuwa advertised ya kwamba maybe ni early maturing, maybe zitawait ni mzuri watu wapate chakula. No education, no anything, no trainings, nothing is happening.
Labda tu hapo kwa county, Bwana Lambert, kumekuwa na tetezi mingi sana kwamba hii county haijafanya maendeleo licha ya kwamba tunapata bajeti kila mwaka ya karibu milioni 10, lakini hakuna kitu. Je, usemi wako ni upi? Gavana amefanya kitu ama amelala?
Mimi kama mtu binafsi siwezi kupoint one project yenye governor amefanya because wacha niseme tuanzie kwa county, kwa headquarter yetu ya Busia hii. Wakati ule governor alipoenda alipotoka, kulikuwa na mradi wa Amerika walikuwa wameleta hapa over 300 million ya kupanua hii barabara kutoka town mpaka huko Korinda. Na national government ilikuwa iongeze around 200 million ipanue hiyo barabara. So hiyo pesa ilipokuja, na hiyo pesa haiko kwa ile ambayo 10 billion inaletwa kwa county.
Yes.
That is a different voted. Na ikaingia, na hiyo ndio ilipanua hiyo barabara hapa kwa Busia, kwa headquarter.
Pesa ya World Bank.
Pesa ya World Bank ndio imefanya hii kazi. Na alikuja kama of course hata tenda ikishapeana. So ukiangalia town hii, kando na ile ubomozi wa vyombo vitu vilifanyika after kubomoa, tunaona kiosk zimejengwa. Hizi kiosk individuals ndio wanajenga na pesa yao, and they are overcharging the people who are renting them. Sio pesa ya county government. Individuals wamejenga na pesa yao. So ukiangalia tulikuwa na market ijengwe hapo ya East Africa Community, sio pesa ya county.
Community.
The program ya kutaka kujenga iko pesa ya county mahali imewekwa ambapo unaweza weka macho na useme this is money for the county government. Ni ile pesa nimeona last week ati governor amegawa shilingi milioni 1 kwa shule 30 wajenge ECD, na contractor wamekataa, hawaendi kujenga ECD. So kama wewe ni mtu uko na shule umepewa 1 million, you have to go and mobilize local people wakuje wakujengea ECD, na ikianguka you don't have anybody to accuse because they are not experts.
Na hizo ECD zimejengwa.
Kuna zile zilijengwa na kuna zile zinajengwa, but the biggest undoing, how do you put government money to a government institution without following the due procedure of procurement? Because if you are giving a school a million shillings and you are telling them, don't contract somebody to build for you, just collect parents to come and build, whom will you hold accountable? Hii kitu isipomeet standard na iangukie mtoto. Because people procure with the qualifications to meet standards to be given the job. So things that are happening within Busia ni ngumu na haieleweki. Because it is for the first time I can see government money being released without the procedure.
What would be a take if you compare between the Otuoma government and the previous Ojaamong government?
Hiyo tu Otuoma government na Ojaamong government, mimi my take is that Ojaamong government was more worse. Only that monitoring was too low. It wasn't, hakukuwa na any monitoring. Unajua Ojaamong government was the first county government and everything was loose. There was no even accountability. Pesa ilikuwa inabebwa kwa bag tu. IFMIS ilikuwa haijakuja. Na yeye alitumia pesa vile anataka, na watu pia walikuwa na hawajui kama pesa inakuja. Walikuwa wanafikiria ni ile vitu ya Moi ya district development, district focus, rural district focus development, whatever it was. Sasa watu wameanza kushtuka, kumbe pesa inakujanga. Wanashtuka hivyo na kumbe Ojaamong ashaenda. Sasa Otuoma ameingia. Watu now are looking. Hii pesa tunasikia inakuja is 10 billion. And you know, the other guy was had only 5 billion per year. Sasa 10 billion, watu wanaangalia zero, nothing is happening. Nothing completely. Masoko zimejengwa. Ruto anatembea hapa akisema masoko zinajengwa. National government. Hakuna pesa ya county government.
Stadium, national government.
National government 900 million. Hakuna pesa ya county government. Affordable housing, national government. Hakuna pesa ya county government. So pesa ya county government imefanya vitu mbili zenye huwezi kutambua. One, imenunua mbegu. Wamama umeona wakigawa mbegu. So umeona mama anagawa mbegu?
Yeah.
Hiyo inaitwa depreciation allocations, where huwezi quantify Ya kwamba mbegu kuna kitu pale kimefanywa. Na hiyo mbegu mtu mwenye anashika mahindi akigawa ni gavana mwenyewe. Na ukimwangalia kwa mkono yake ako na paketi ya 450 shillings ndiye anagawa. Enda uangalie quotation imenunuliwa na pesa ngapi? Imenunuliwa na 2800. Hiyo bag, the supplier contractor. Kitu ingine nimekuambia ni ECD. So any other thing hakuna.
Hakuna. Beautiful. Now turudi kwa topic yetu, Bwana Lambert. Leo tumeona katika Nasewa wakati president alikuwa pale, tumeona mbunge wa Matayos Godfrey Odanga, watu wakimubo. What is your take?
Odanga hakuna mtu amekuwa na intention ya kumbu. Hiyo ni siasa ilikuwa inachezwa hapo. You see, Nasewa, wacha nikukumbushe, ni ngome ya mtu ambaye anajenga ako kwa board ya kujenga affordable housing, anaitwa Polycarp Onyango, ambayo pia amesimama ubunge hapa. Na lazima pia aonyeshe ubabe, na president akikuja ajue huyu mtu yangu ya affordable housing anataka kusimama ubunge, ako na watu. Na ule mbunge wa Matayos hawamtaki. So hiyo kadi za Polycarp Onyango alicheza hapo jana usiku ili hiyo itendeke. There was also either misunderstanding or confusion. Kulikuwa na mabango pale Matayos jana ya kusema ya kwamba Otuoma one term na Ruto wake one term. So there was a perception ya kwamba mtu mwenye amepanga hiyo vitu ni Odanga. Na Otuoma akaenda akakutana nao vijana wenye walikuwa wanapanga hiyo vitu na wakawapa double.
Wakawapatia kitu.
Double. Na wakawaambia mwenye amepanga imugeuke. Sasa hiyo ndio umeona ikitendeka Nasewa.
So ilikuwa ni siasa tu.
Ilikuwa ni siasa tu.
Sio kwamba watu hawamtaki.
Hakuna. Hiyo ilikuwa ni siasa tu.
Na mbona tumeona pia Oyula wakimshangilia sana wakati rais alipomwamsha.
Yes, why? Because Oyula is a silent, quiet man who does not play politics ya kutafuta magoons. So akikuja, the ground is just fair and quiet.
Very neutral.
Very neutral because hajapangia mtu na mtu hajampangia.
Wonderful, eh?
Hey, hajapangia mtu na mtu hajampangia. So iko neutral. Sasa hawa naye mwingine alikuwa anapangia mwingine na mwingine akapasibu, oh, huyu ananipangia, wacha sasa mimi nimpangie damu.
Kikaumana.
Kikaumana. Eh? Kikaumana.
Okay.
So hiyo ilikuwa ni siasa tu yenye inachezwa.
Ngumu hiyo sasa, siasa ya Busia. Na leo kuna kisanga ambacho kilitendeka wakati tu rais alipokuwa anaondoka Nasewa akienda kule Kakamega. Gari lake moja lilipata ajali. Hii inaashiria nini?
Unajua sisi Busia hapa ni watu tunaishi kwa imani. Sisi we are spiritual. And more so in Busia, ukienda upande wa Butula huko kuna clan inaitwa the Bafofoyo ambao wanatengenezanga mvua, the rain makers. You know, to make rain you speak with the spirits. So Marachians had problems with this trip. Kwanza kumbuka, Ruto akikuja Busia hajawahi simama Butula kama president kwa address mkutano yote. Utaniambia alisimama Bumala. Bumala is along the highway ya Kisumu Busia town. So alikuwa akisimama Bumala on the highway kufungua tu soko. Commissioning of the construction market. But walikuwa nalia hajaingia Butula. Sasa wakati to come back to your question, wakati Mheshimiwa Rais aliamuka kutoka Nasewa, haikumaliza dakika mbili kama gari ile alikuwa anatumia kwa speaker kuongea yenye ilikuwa imesimama kwa mgongo yake ijaroll. Na gari iliroll vibaya. Do you know what happened? Gari ilitoka kwa msafara wakati rais alienda kufungua industrial park. Not industrial park, affordable housing.
Affordable housing.
Gari ikaanza msafara ya kwenda Nambale. Gari ikikaribia kuona maduka ya Nambale, driver akaona ati nimepotea.
Wacha nirudi nyuma. Akarudi mbio, kumbe anaenda Butula. Akaingia Butula hivi akaona gari za wenzake, sasa ndio sasa zinaenda route ile anatoka. Akamwambia wewe ndio umepotea. Akapinduka, kupinduka tu kuspeed akaanguka. Alianguka Butula. Na msafara wa rais alikuwa na address Nasewa. Reasons kubwa ni kwamba zile spirit za watu wa kutengeneza mvua. Do you know yesterday it never rained? Juzi haikunyesha pia. And do you know, ukienda kwa tairi na mtu akikuonyesha hiyo gari tairi yake ilikuwa na matope mingi. On a dry land, but kulikuwa na matope. Why? Because the spirits refused that it is not possible. Umetushort change ring road yetu ya Marachi hujaleta, ya Buhayo hujaleta, na wewe umeenda kwa maji Bunyala umezindua barabara na unakuja kusungukanga hapa with a pretext ya kwamba sasa unaenda. Unajua spirits zilitoa hiyo gari nambari kurudisha kuangusha Butula. Huyu jamaa hata ukimsikiza alikuwa ameenda Nambale. Hey, nani unaonaje maduka na unaona Lamu na uanze kufikiria umepotea uingie kwa matope? Honestly, if you are normal, it's not possible. So gari will roll because of the disappointment of the ancestors of in Busia who felt that this project, one, it is not honest because it may not kick off and take place. Two, the initial plan had been shortchanged. Three, our people lack jobs, and the only place they can be given jobs is in the industrial park. Nothing had been said about the industrial park. So that was just a confirmation that there is something wrong. Kitambo, as a cultural man, if I tell you, kama mtu angelienda kujenga boma mahali na hata kuku ikufe, hiyo boma haujengi, bahati iko mbaya. So that's the reason.
So hiyo gari kwenda Nambale na kurudi kuanguka Butula ilikuwa kwamba watu wa Butula wamekasirika.
Kuanguka Butula wamekasirika, ile spidi zilirudisha huyu jamaa anguke Butula ili maneno ifikie Ruto.
Aanguke Butula.
Barabara za Butula ni mbaya. Why are you commissioning roads and not doing the whole thing as it had been planned? In fact, watu wengine kwa social media wanauliza, Ruto alikuwa kwa gari? Ati hapana. Pesa ilikuwa kwa gari? Ati hapana. Hey, bwana.
Maajabu hayo.
Hey, nawauliza mbona mnataka president akuwe kwa gari? Tunajua ndiye angeona vile barabara ni mbaya. Sema hapana, president alienda na ndege.
Lakini labda aliona akiwa kule juu. La mwisho labda turudi kwa masuala ya elimu kidogo, Bwana Lambert. Kule Butula huko ndio huko unatoka. Kule Butula Marachi. Huko Marachi North. Je, kuna shule inaitwa Siwololo? Because unasikia kwamba kuna ECD ilijengwa huko lakini hakuna class yoyote na hakuna mwanafunzi. Hiyo inawezekana namna gani? Kuna shule inaitwa Siwololo?
Mimi ni mkaaji wa Butula.
Ndio.
Na sio mkaaji tu wa Butula. I'm a seasoned politician from Butula. And if I talk of politician, therefore I know all schools because all polling centers are in schools.
Yes.
That's where you go to look for votes. And that's where you go to confirm if you have been voted for or not. I've never come around a school called Siwololo in Butula. It is never there. And I can describe to you where Siwololo is. It's a very small village.
Yes.
Ukitoka Bulwani kwa maduka, you are accelerating from Nambale to Butula town. Ukitoka hapa Bulwani kwa maduka, una kamlima unaanza kupanda hivi ukienda pale kwa Butula. Hapa kwa kamlima unaanza kupanda kwa hii depression ndio inaitwa Siwololo. The nearest school there is Kanjala.
Kanjala.
Hey. Another school is called Skura. Another school here is called Butula. Mahali unaenda huko. The another school huku nyuma inaitwa Bulwani. Siwololo area, there is no school. So kama kuna pesa imejenga ECD Siwololo, hiyo ni hewa. Hiyo ni pesa imejengwa kwa hewa, na hiyo ni pesa imeenda call box yenye haieleweki. Na hiyo ndio vitu zinaharibu Wamarachi majina, na hiyo vitu ndio inafanya wa spirit zinakasirika kuangusha wakubwa wakikuja kwa siku ya heshima.
Na mbona wakazi wa Siololo hawajaitoa malalamishi kama haya?
Mr. Buje, it is very possible ya kwamba hata wakazi wa Siololo wajui kama hiyo kitu, kama pesa ilitolewa. Hawajui kama pengine people somewhere claim ya kwamba kuna shule Siololo. So they cannot react when they don't have the information. They are not aware because in their view wanajua hawana shule. Therefore they can't talk about it. They don't know. It is not in their brain. That's why they are quiet. You can't react on what you don't know. Because how can they talk about Siololo Primary when it has never existed? Na hakuna hata maoni ya kwamba inafaa kuexist. Because watoto wako hapo, wako well taken care of. Kuna Sikara on the other side.
Very good. Mwisho kabisa, labda rais anaporudi siku ya Jumatano, moja ya miradi ambayo ataenda kuzindua ni ujenzi wa stadium. Na tunaambiwa kwamba stadium imetolewa kule, imeletwa hapa ATC. Na hili ni shamba la ukulima. Je, lile shamba lingine linatengewa nini? Na kuhamisha stadium kutoka kule kuleta hapa, nyinyi kama wakazi wa Busia, mnaona jambo la busara?
Si jambo la busara because Kenya hii things happen na Busia hii vitu bila kufuata utaratibu. Watu wa Busia wanajua mahali stadium yao iko. Na kuchange stadium kutokujengwa hapo si jambo mbaya. Jambo mbaya lenye Otuoma amefanya ni kutokufanya kitu inaitwa public participation. Hajafanya public participation. Watu wanasikia hii mambo kama rumor. Hajapeana watu habari wajue ni kwa nini stadium inatoa pale wanaenda kujenga ATC. That has not happened. Number one. Rumors has been very, very high ya kwamba pale kwa uwanja wa kitambo wameuzia muhindi mwingine ajenge hapo nyumba zake estate. The last 2 weeks wamebadilisha ya kwamba hospitali annex ndio inataka kujengwa hapo sasa. Shule ya St. Joseph ilikuwa iliitisha hiyo shamba ya kwamba waipee hiyo shamba iwe part of the school because the compound of the primary school is small and the primary school has a population of 3,000 learners, which is big. Sasa wanasema wanajenga hapo hospitali. Wacha nikwambie Abuje, ATC, because of the industrial park na hii vitu, people don't have where to do their trainings and they are not given alternative. Hakuna alternative watu wanapewa. Wanasema tu sasa ATC itakuwa ni stadium, but wajawahi ambiwa ya kwamba sasa ATC inasonga wapi? Hapana. As we are speaking, already affordable housing zinajengwa kwa stadium hapo kwa ATC. Affordable zinajengwa. There's no alternative ya kwamba watu sasa watatrain maneno ya ukulima wapi? Na hii industrial park zikiamuka zinataka serious trainings. Sasa hatupati, hakuna alternative. Hizi allocation zinafanywa vibaya bila public participation, bila mwananchi wa kawaida kuhusishwa. So hiyo mahali wanataka kutoa stadium, wangelifanya public participation, wajue sasa hapo tutaweka nini, watu wangefurahi. And let me tell you, kutoka mahali hospitali iko, hiyo compound ya hospitali, barabara upande hii unaruka barabara mpaka nyumba ziko upande hii yote. Hiyo ni serikali, shamba ya serikali. Mpaka barabara inagawana na posta kwa posta hapa. Na hiyo mashamba inaenda hivyo mpaka kwa mto pale chini kugawana na shamba ATC. Nikwambie ni kwa nini wanataka kutoa hospitali annex waweke
Kwa former stadium.
kwa former stadium? Kwa sababu individuals waligrab shamba ya serikali mingi. Immediately after kichinjio slaughter, huko chini yote hiyo ni shamba ya serikali, but enda hapo leo, hiyo mashamba wameshauzia individuals, wamejenga.
Yeah. Ni watu.
So Busia is appearing like it has a small land ya serikali when it has not. There's a lot of land ambayo enda hapa kwa land na uanze kusearch the original entries, original owners ya hizo mashamba zote. Hata mahali wanauzia samaki siku hizi pale After the soko poster ya wamama.
Yes.
Mtu anachukua rent ati ni compound yake na ni shamba ya serikali.
Serikali.
Hey, unajua so long as unaweza piga makofi na udansi vizuri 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 mbele ya governor na uende ugrab space yoyote, hakuna mtu anakuguza.
Anakuguza.
Hey, so that's the problem.
Wow.
Sasa shamba ya serikali watu wamegawana.
But then what disturbs me, Bwana Lambert, is what's the logic of putting a stadium within the town? What is the logic?
That is the serious confusion tuko nayo, because watu wanataka kuonekana wamefanya kazi, watu wanataka kuonekana ya kwamba wame maximize ile maybe the available opportunity mahali watu wengi wanaona. Moi alilala, lakini mtampenda. Moi alikuja Busia in the 80s and he said, hapa mahali ni mpaka, huwezi chukua your headquarter na unaweka kwa mpaka. Tafuteni mahali mtoe headquarter hapa mpeleke huko. Mungu ambao si Athumani amepatia Busia a very big land. Tuseme kama huko Nasewa, we could be thinking of how we can transfer our town from the border to Nasewa.
Nasema.
Nasewa is still very central, but tunafinya vitu hapa kwa mpaka. Why? Ndio tupate opportunity ya kugrab space ingine, tuseme hii sasa stadium imekula space mingi, imepungua. Sasa we no longer have space at the border. Ni opportunity. Unajua wezi wazuri wanaibanga wakati wamefungua miradi mingi, especially ya ujenzi. Ukienda mahali na unapata watu wanajenga sana, jua hapa iko watu wa akili mingi ya kuiba.
Wizi.
Hey. So ukiona sasa concentration town, market itajengwa pale, stadium inataka ijengwe hapa, affordable housing pia iko hapa, jua kuna kitu inaenda, something is going.
Affordable housing.
Na hapa shamba za Busia mingi shaibwa sasa. After affordable housing na stadium, tell me, watakuambia shamba yenye ilikuwa ATC walijenga stadium, kumbe shamba watu individual wamejenga huko chini. Space ilikosa the former stadium wakajenga hospitali, kumbe watu walisha. Do you know vile nimekuambia hiyo barabara ikiteremka kwa hospitali, the other side ni shamba ya serikali. Hizo manyumba zika hapo. Nyumba hizo ambazo zilikuwa ni za wafanyakazi wa hospital. Leo enda find out. Oria wameuziwa manyumba. Si za serikali tena.
The individual.
Ni si individuals. Oria wameuziwa hizo manyumba. Ukienda hiyo ngia karibuni, Oria wameshauziwa, wamejenga manyumba zao kubwa. And even in estates people are renting.
But now, Bwana Lambert, are you telling us that you support the stadium, yes, but the placement is wrong?
Yes. I support this stadium 100%.
Beautiful.
100%. But where it has been placed is very wrong. The procedure used is very wrong. No public participation. Where are we, wacha Bwana Abuja nikwambie. Why are we taking 1 full billion? You know, 900 million is a billion.
Yes.
Why are we taking 900 billion to build a stadium of that can accommodate only 10,000 people? Imagine Otuoma anasema it accommodate 10,000 people. Then why are you putting there a billion? Where is the other money going? A billion should build a stadium of an average of 40,000 people. Bwana, iko white elephant hapa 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 Busia.
Watu wanataka kukulia.
Hapa hapa kwanza kwa stadium. Hey, hey, kuna maneno hapa. You just think about it. Just think about a billion shillings. Bwana, even two tents can accommodate 10,000 people.
Yes.
I can tell you, two tents. Hata sio hiyo dome tent. Then you are telling people ya kwamba tunajenga stadium ya 10,000 people na tunatumia 1 billion.
1 billion.
Kwani pesa ingine inaenda?
1 billion.
We could be talking ya kwamba we are building a stadium of 50 to 60,000 people capacity.
Capacity.
Na inachukua hiyo 900 million. Then that you unajua hako kule pesa itatumika. But hapa you can begin asking questions even before Wednesday, before the president launches the project. There should be questions because you have heard from the governor himself telling you ya kwamba ni ya 10,000 people and the allocation 900 million.
900 million.
Surely, surely, surely.
Hey, surely.
Wonderful, wonderful. But now, lastly, before I forget, we have affordable housing in Funyula. Busia youths don't have jobs. Do you think it was prudent if that thing could have been an industry to employ youths instead of
Definitely, definitely, definitely. It could have been seriously prudent kama hiyo kitu ya Funyula watu wangeweka hapo ka factory capacity ya kuandika even 100 or 200 youth. Let me tell you, Funyula is a semi-arid area.
Very true.
Funyula, people don't stay there. Apart from Nangina Primary, Nangina Special, Nangina Secondary, then Munana, hakuna watu wengine wanafanya kazi wenye wataenda kuishi kwa hizo affordable housing. Hakuna. So hizo ziko tu hapo. But hakuna watu. Na wewe utaishi hapa Busia, uende uishinge kwa nyumba Funyula? Surely.
Doesn't make sense.
It doesn't make sense. Assume hata hizi zanasewa. It wasn't as priority as well. Do you know Mluya? Hakuna Mluya mwenye haishi na kuku kwa nyumba yake. Eh?
Yes.
Sisi tunaishi na kuku. Ndani ya nyumba yangu mahali naenda kulala leo iko kuku ndani.
Unafunika hapo.
Eh. Mluya gani anataka kupanda ghorofa namba 6 kuishi hapa na kuku? Eh? And therefore our catchment area ukiangalia ni we are still sisi kwa sisi.
Very true.
Hapa hakuna watu foreigners watakuja tu wanafanya kazi wanataka kuishi kwa room number 32 pale juu nini, hakuna. Sasa watu watatoka kwa hizi manyumba, kwa hizi maboma zao na waende na makuku zao na mbuzi na ng'ombe moja ya maziwa kuishi kwa room number 34 pale juu, wanapanda na lift.
Not practical.
It's not practical. Then we are building these houses for who? Hapa. We are building them for who? Hata hizi sana sababu tunajengena.
Yes.
Tunajengena.
So our priorities are not right?
People are doing business in these things. Let me tell you.
Business
Hii ni biashara ya mtu.
ya mtu.
Watu wanafanya biashara and therefore material must be spent. Money must come. But not ya kwamba tunataka kusaidia watu. No. That's not true. That's not true.
So watazamaji, tumekuwa na kipindi cha kwanza na tumekuwa na Lambert Ogochi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na hata masuala ya kijamii. Na kwa muda mfupi tutaenda katika breki, alafu tunaporudi tutachanganua kidogo masuala ya kisiasa, vile mambo ya broad based ilivyo na mwelekeo wa kisiasa hapa nchini.